Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku watoto, watoto ambao anaweza kuwa amewazaa kwa mama mmoja au mama tofauti, lakini kwa kuteleza kama binadamu akashindwa kuwa mwadilifu baina ya watoto wake, akawapenda baadhi kuliko wengine, akataka kuwafanyia mambo mazuri baadhi yao kuliko wengine. Haya ni katika makosa. Tena mara nyingi mambo haya hutokea kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni pale mtu anapokuwa na zaidi ya mke mmoja, kwa mapenzi ya mke mwingine akataka kuwabagua watoto wa mke mwingine. Na mara ya pili hutokea jambo hili kwa daraja na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amewajalia wale watoto. Mtoto mwingine akawa ana nafasi nzuri ya maisha yake kuliko mwingine. Mtoto mwingine akawa ana kitu fulani anachomfanyia mzazi kuliko wengine. Mzazi akataka kuleta ubaguzi baina ya watoto. Katika hadithi iliyopokelewa na Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema katika kisa kilichotokea kutokana na hadithi hii, mzazi mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa na zawadi anayotaka kumpa mtoto wake mmoja, na akataka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishuhudie jambo lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, je, unao watoto wengine? Akamwambia ndiyo. Je, umewafanyia kile unachotaka kumfanyia huyu? Akasema hapana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ittaqullah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, waadilu baina auladikum, nafanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa neema ya watoto ni lazima uhakikishe watoto wako wote unawalea katika namna moja, unawafanyia yaliyokuwa sawa. Usibague watoto kwa sababu hawa mama yao unampenda zaidi, wala usibague watoto kwa sababu huyu anakufanyia jema kuliko huyu mwingine. Wote ni wanao, wote waeke sawa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe waadilifu baina ya watoto wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe ya kheri siku ya Kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.